Utampa zawadi hizi bwana.
Haya, asante shemeji yangu.
Kishaamka. Basi utamsalimia.
Haya, salimia watoto.
Basi mimi ngoja niende basi.
Haya, asante. Asante shemeji.
Mke wangu. Nimekula kweli leo?
Ulikunywa uji asubuhi kidogo.
Bwana, hodi jamaa.
Karibu.
Do, mgonjwa vipi huyu?
Ndio hivyo hivyo shemeji.
Do. Ise. Anaendeleaje shemeji?
Ndio kama unavyomuona.
Do.
Namshukuru Mungu, hali ndio kama unavyoiona.
Dawa amekunywa kweli?
Choo anapata kama kawaida.
Maskini ya Mungu. Huyu tulikuwa na fungus ya mdomo.
Eti.
So fungus za mdomo zinamsumbua. Yaani mtu anamna basi atakuwa na fungus za mdomo au labda figo limekatika. Kwa ile figo ilivyofeli kuchuna breki hivi, haiwezi kachuna breki kwa sababu figo si imefeli imekaa upande.
Nani mwanangu?
Huyu rafiki yako kitunguu maji.
Amefika. Shwari.
Swali kaka, uko sawa?
Ah, shwari tu mwanangu.
Figo ndo zilivyo, yaani figo zikijamu tu basi hata breki hazichuni. Kwa hapa breki haziwezi kuchuna sababu si figo zimefeli.
Mke wangu. Ambeba nini?
Hajabeba chochote mume wangu.
Kitunguu. Uko serious mwanangu kweli?
Mimi niko serious na maisha yangu.
Sasa mwanangu nakujaje kumuona mgonjwa hajabeba chochote kile kweli? Una akili mwanangu kweli wewe?
Mi crazy.
Sio staarabu.
Basi mume wangu.
So basi mtu anavyoumwa, sikiza mke wangu, unajua mtu anavyoumwa, unavyoenda kumuona sio unaenda mikono mitupu.
Hana kitu.
Yaani mtu unaenda kidogo hata mgonjwa kidogo anafarijika hata ndizi. Wewe ukubwa kama huu mtu anakuja kweli mikono mitupu kweli?
Sasa mume wangu unakuwa hakuna hela.
Sasa mimi sina hela. Nimeenda kuuza mahindi sijapata shilingi 10, sasa nitafanya.
Una hela wapi mwanangu? Mbona mnapata hela za kuonga mwanangu, rafiki yako anaumwa unashindwa kuja kumuona, lakini niache bana mke wangu, wewe unafanya
Shika
Mume wangu lakini wewe si unaumwa bwana.
makusudi. Niache kwanza mimi.
Napumzika kwanza.
Niache kwanza labda.
Sikiza wewe hapo mtu mkubwa mwanangu. Mtu anapokuja kuumwa unachukua hata ndizi, sukari kidogo, chochote kitu mnamletea. Wewe unakujaje kumuona mtu mikono mitupu? Wewe mzima kweli mwanangu, wewe una akili wewe?
Mimi mjamzito.
Sasa unakujaje kumuona mtu anaumwa hivi mikono mitupu ndio nini sasa? Sasa bora ungebaki tu huko.
Sasa mimi sina, nitafanyaje?
Sasa kwa nini ulikuja? Si ungebaki tu huko, usingekuja kuniona? Huyu mke wangu huyu hapa alilazwa mkoani pa unaona. Mimi nilichukua machungwa, nilichukua hela yangu, mimi nilitoa nikaenda kumpelekea vitu huyu hapo alikula siku ile pale kuku sijui nini nilimnunulia. Yeye anakuja kuniona mimi wakati mdomo unacheza hata chochote kitu kile.
Sasa mwenzako hana hela mume wangu.
Angekaa kwao sana.
Sasa unaenda wapi kaka?
Anakuja kufanya nini?
Unaenda wapi?
Wewe ondoka bwana kwenu bwana.
Sasa unaenda wapi mume wangu? Eh?
Bro nenda bwana, uko serious na maisha yako.
Akasema na hivyo.
Sio hivyo, mtu anakuja kumuona mwanangu, usiutoke bwana. Nyinyi ndio mnaovalisha wagonjwa watu kuumwa. Mkiumwa nyinyi tunawaletea vitu, wakiumwa wenzenu hamji kuchukua kitu. Ondoke nenda nyumbani kwenu, wewe una kwenu? Wewe una kwenu? Wewe vipi mwanangu?
Nimesahau simu yenu.
Iache tu hapo hapo. Wewe inakuhusu nini? Wewe kubwa kama mtu anaumwa, unakuja unaacha kwenda kumuona mgonjwa, mchukulie hata mfuko ndizi. Ndio wenzetu wazungu, nyinyi wazungu hamuwaoni jamani.
Basi twende mume wangu.
Mzungu anaenda kumuona mtu abebe mazagazaga, gari linapaki pale, mtu anakuja nyumba siku watu wanashusha vitu.
Twende vizuri. Twende.
Wewe una huko kwako sasa.
Samahani.
Wewe vipi bro?
Samahani.